Naam.
Kwenda kuabudu, vinginevyo afya yake ilipokuwa inatetereka. Lakini jingine, alipenda kufanya kazi tena sana kwa bidii. Alituasa Watanzania hasa vijana
Na mtazamaji wa TBC, kama ndio kwanza unajiunga nasi, haya ni matangazo mbashara tukikutangazia kutoka hapa Ngarash wilayani Monduli mkoani Arusha, katika makazi ya familia ya hayati Edward Lowassa ambaye leo atazikwa hapa nyumbani kwake, na tayari Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr.
kukumbusha kwamba
Samia Suluhu Hassan anawasili hivi sasa katika makazi haya, na moja kwa moja anaelekea katika eneo ambalo limeandaliwa kwa ajili ya kuweka saini katika kitabu cha maombolezo kama taratibu zilivyo kwa waombolezaji mbali. Kiongozi ambaye amekuwa karibu na Edward Lowassa akiwa mbunge naye katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuanzia mwaka 2010 mpaka 2015, na wakati huo wote walikuwa ni wabunge pale katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa pamoja na kuwa mbunge mwenzake, lakini bila shaka ni mtu ambaye pia ameacha alama katika uongozi wake mpaka naye hata kufanya vizuri na kuonekana kwamba anaweza kushika nyadhifa za juu katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Utakumbuka kuwa mwaka 2010 mpaka mwaka 2015 Rais Samia Suluhu Hassan wakati huo akiwa mbunge, yeye pale anaweza kufika mbali zaidi. Mwaka 2015 akawa makamu wa rais mara baada ya Dr. John Magufuli kuwa rais. Amekwisha weka saini katika kitabu kile cha maombolezo na moja kwa moja ni safari kuelekea katika eneo walipo waombolezaji wengine, ambapo atatoa salamu na baadaye kukaa katika lile eneo ambalo limeandaliwa maalum kwa ajili yake. Naam, anaingia katika gari yake na safari itakuwa ni kuelekea katika eneo lile ambalo atashuka na kujiunga na waombolezaji wengine na baadaye kujiunga na wanafamilia, kisha litafuata zoezi la utoaji wa heshima za mwisho kwa viongozi wakuu na wanafamilia, ikiwa ni siku ya mwisho ya kutoa heshima za mwisho kwa mwili wa hayati Edward Lowassa. Na baada ya hapo, lakini mchango wake katika jamii ya hapa Monduli na mchango wake katika maeneo mbalimbali ambayo amekuwepo kwa muda mrefu. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania namna hiyo akiwasili hapa na anaelekea katika eneo ambalo atajiunga na waombolezaji wengine, wageni mbalimbali wakiwa wamewasili na wanamsubiri. Atakaposhuka atapokelewa na wenyeji wake akiwemo mkuu wa mkoa wa Arusha John Mongella ambaye yupo hapa kwa ajili ya kuhakikisha kiongozi huyu amiri jeshi mkuu anapokelewa kwa heshima mkoani mwake na kushiriki katika kumpumzisha katika nyumba yake ya milele hayati Edward Lowassa. Hili ni eneo ambalo Rais Samia Suluhu Hassan atashuka kutoka katika gari hilo na kuelekea katika eneo lililoandaliwa kwa ajili ya maombolezo. Namna hiyo tunamshuhudia hapa akishuka na anasalimiana na mkuu wa mkoa wa Arusha na anaelekea katika eneo hilo. Mtazamaji, ninao wenzangu Gabriel Zakaria pamoja na Sauda Abdalla. Pokeni matangazo haya ili tuweze kuendelea kumwambia mtazamaji kile kinachoendelea kupitia TBC.
Dr. Samia Suluhu Hassan kama anavyoonekana hapo kwenye picha akiwasili hapa katika eneo la kaburi.
Ambapo ndio makazi ya milele sasa ya hayati Edward Lowassa, na wasalimia viongozi mbalimbali waliopo katika jukwaa kuu, na tayari kuungana nao. Watu wote waombolezaji wamesimama kwa heshima.
Mheshimiwa Rais, inaomba tafadhali tuketi.
Naam, haya ni matangazo ya moja kwa moja unayotazama kupitia shirika lako la utangazaji la taifa la TBC, hali kadhalika kupitia ZBC.
Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu. Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Mwenyekiti wa Kamati ya Kitaifa ya Mazishi. General Jacob John Mkunda, Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi. Mheshimiwa Hemedi Suleiman Abdullah, Makamu wa Rais wa Jamhuri, Makamu wa Rais wa Zanzibar. Mheshimiwa Doto Mashaka Biteko, Naibu Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson, Spika wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Zuberi Ali Maulid, Spika wa Baraza la Wawakilishi. Waheshimiwa viongozi wastaafu mliopo, wanafamilia wote, waheshimiwa viongozi wa kitaifa na kimataifa mliopo, wenza wa viongozi, viongozi wa dini, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, viongozi wa vyama vya siasa, wazee wa kimila, maafisa jenerali mliopo, maafisa wakuu,